Tunaanzia Chato Geita, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Raia walalamika kupigwa na askari wa maliasili. Wakazi wa Buselesele wilayani Chato wameiomba serikali kuchukua hatua dhidi ya askari wa maliasili wanaowapiga kuwadhalilisha wakati wa utafutaji wa kuni za mkaa majumbani. Katika zoezi la kukomesha uchomaji mkaa, wananchi wamedai askari wa maliasili wamekuwa wakishirikiana na mgambo bila kushirikisha uongozi wa kijiji. Diwani wa kata ya Buselesele Godfrey Miti amesema tatizo hilo amelifikisha ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, lakini hatua hazijachukuliwa. Ni taarifa kutoka wilayani Chato, raia walalamika kupigwa na askari wa maliasili. Na taarifa kutoka mkoani Kigoma, Daktari Mpango, wimbi la tatu la ugonjwa wa korona ni kali kwelikweli. Makamu wa Rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango ameendelea na kuwataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya wimbi la tatu la ugonjwa wa COVID-19. Amesema hayo katika ziara yake ya siku 4 ya kikazi mkoani Kigoma, ambapo amesema wimbi la tatu linaonekana ni kali kutokana na usambaji wake. Aidha, amewaagiza viongozi wa serikali kuendelea kutoa elimu ya kujikinga na ugonjwa huo, kwani mkoa wa Kigoma unatajwa kuwa kati ya mikoa 10 inaongoza kwa maambukizi ya ugonjwa wa korona. Ni taarifa kutoka mkoani Kigoma, Daktari Mpango, wimbi la tatu la ugonjwa wa korona ni kali kweli kweli. Na katika tanzia, afisa mtendaji mkuu wa PPRA afariki dunia. Mhandisi Leonard S. Kapongo aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya kudhibiti ugavi wa umma PPRA amefariki dunia. Alikuwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam na amefariki dunia Julai 17 mwaka 2021 jioni. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa PPRA afariki dunia. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, Mwigulu Nchemba, serikali imesikia malalamiko ya tozo za miamala na inaendelea kufanyia kazi. Waziri wa Fedha Mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo kuhusu kushughulikia malalamiko ya wananchi kwenye tozo mpya za miamala ya simu. Mwigulu Nchemba ameendelea kusema waziri mkuu ameshaitisha kikao ambacho kitafanyika nadhani kesho kwa ajili ya kuendelea kupitia masuala hayo, lakini tayari rais ameshaguswa na jambo hili, amesikia maoni ya Tanzania, ameshatolea maelekezo kwamba tuyafanyie kazi. Ameongeza kusema Mwigulu Nchemba, hii ni sheria ya bunge ikishapitishwa itatakiwa kutekelezwa, lakini utekelezaji wake unaangukia kwenye maeneo kanuni na wizara. Nitoe rai kwa wananchi kwamba serikali imesikia concern zote za tayari tumeshaendelea kuzifanyia kazi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, Mwigulu Nchemba, serikali imesikia malalamiko ya tozo za miamala na inaendelea kufanyia kazi. Kabendera, kulikuwa na majaribio mawili ya kuniua kabla ya kunikamata. Eric Kabendera ni mwandishi wa habari kiuchunguzi ambaye alikamatwa na tuhuma za uhujumu uchumi na kujihusisha na genge la uhalifu na aliachiwa Februari 24 mwaka 2020 baada ya kukataa kukaa mahabusu kwa miezi 7. Akizungumza na BBC Swahili, Eric amesema alinusurika majaribio mawili ya kumuua, ambapo moja alifanyiwa nyumbani kwake na walipomkosa walitupa sumu iliyoishia kuwaua mbwa wake. Wanahabari Eric Kabendera alikiri mashtaka aliyotuhumiwa na kuomba msamaha please bargain kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Alipoachiwa alitakwa kulipwa fidia shilingi milioni 172. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Kabendera, kulikuwa na majaribio mawili ya kuniua kabla ya kunikamata. Na taarifa kutoka nchini Kenya, waliofariki kwa COVID-19 wafikia 3775. Watu 15 wameripotiwa kufariki dunia kwa COVID-19 siku ya Jumapili na kufanya idadi ya waliokufa kwa virusi vya korona kufikia 3375. Hadi sasa Kenya imepima watu 200,000 ambapo watu 192,758 walikutwa na maambukizi. Watu 182,326 wameripotiwa kupona. Watu 1203 bado wako hospitalini ambapo watu 132 wako katika uangalizi wa hali ya juu ICU. Kenya imeanza kutoa dozi raia wake ambapo hadi sasa dozi 162,465 zimekwisha tolewa. Ni taarifa kutoka nchini Kenya, waliofariki kwa COVID-19 wafikia 3775. Na Taarifa kutoka nchini Uingereza, waziri wa afya apata COVID-19 baada ya kupata chanjo. Waziri wa afya wa Uingereza Sajid Javid amethibitisha kupata maambukizi ya virusi vya korona licha ya kwamba tayari amepata chanjo yote ya virusi vya korona kama inavyotakiwa. Aidha, ripoti mbalimbali zimetajwa kuwepo kwa waliochanjwa wanaopata maambukizi tena, lakini dalili zao huwa haziwi kali kama ambazo hawajapata chanjo. Uingereza inakusudia kuanza kupunguza vizuizi vya korona kuanzia Jumatatu licha kuwepo kwa ongezeko la maambukizi baada ya michuano ya kombe la Euro. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza, waziri wa afya apata COVID-19 baada ya kupata chanjo. Na taarifa kutoka huko nchini Japani, michezo ya Olimpiki, wachezaji kutoka Afrika Kusini wakutwa na virusi vya korona. Wachezaji wawili kutoka Afrika ya Kusini ambao wapo nchini Japani kushiriki mashindano ya Olimpiki wamethibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Washiriki wengine wawili, kocha wa mchezo wa rugby na mchambuzi wa video, wote raia wa Afrika Kusini, nao wamepatikana na maambukizi na kufanya idadi kufikia 4. Hata hivyo, bado kuna hali ya wasiwasi kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi mapya katika mji wa Tokyo kuzidi watu 1000 kila siku kwa siku 4 mfululizo. Ni taarifa kutoka nchini Japani. Michezo ya Olimpiki, wachezaji kutoka Afrika ya Kusini wakutwa na virusi vya COVID-19. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, ibada ya Hija 2021 yahudhuriwa na waliopata chanjo ya COVID-19. Maelfu ya mauaji waliochomwa chanjo ya COVID-19 wamekusanyika katika miji mitakatifu wa Meka kwa ibada ya Arafa, huku wakizingatia umbali wa mtu na mtu na kuvaa barakoa. Ibada hiyo ambayo imeathiriwa na virusi vya korona kwa mwaka wa pili mfululizo ilikuwa inakusanya mahujaji zaidi ya milioni 2.5 kutoka duniani kote. Sasa inaonekana kuwa ni mstari michache michache waliojipanga ya watu kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Ni taarifa kutoka huko nchini Maka. Ibada ya Hija 2021 yahudhuriwa na waliopata chanjo ya COVID-19 tu. Na katika michezo na burudani, timu ya Simba Sports Club yatawazwa yakabidhiwa kuwa bingwa wa kombe la Tanzania VPL msimu wa mwaka 2020 2021. Timu ya Simba Sports Club jana ilifanikiwa kubeba kombe la ligi kuu ya Tanzania Vodacom Premier League Simba Sports Club baada ya kushinda gemu hiyo goli 4-0. Simba Sports Club ilianza vizuri katika gemu hiyo huku ikimcharaza Namungo hiyo goli 4-0 katika mchezo wa mwisho wa kufunga ligi na kumaliza ligi kuu ya soka ya Tanzania bara Vodacom Premier League. Simba Sports Club anaondoka kuwa bingwa kwa mara ya 4 mfululizo akimwacha Dar es Salaam Yanga Africa akishika nafasi ya pili, nafasi ya tatu ikienda kwa Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi, huku nafasi ya kwanza akiwa ndo bingwa huyo Simba Sports Club. Simba Sports Club imemtoa mchezaji bora ambaye ni John Raphael Bocco, striker huyo anakipiga katika timu hiyo ya Simba Sports Club, amekuwa mfungaji bora wa michuano ya ligi kuu ya soka nchini Tanzania mwaka 2021 2020. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine katika kipindi chako pendwa kabisa hichi cha habari za burudani.